Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama akasema, wa rajulun da'athu imra'ah dhata au dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mmoja ya watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye ataitwa na mwanamke mwenye cheo mzuri, akamwambia hakika yangu mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa siku moja, ya Rasulullah, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema ulimi na utupu. Ukimwona mtu mcha Mungu kazuia ulimi wake, kamshinda huyu bwana wa hapa juu, basi kuna mwingine na yeye anampelekesha, na yeye anashindwa na utupu. Ni wachache mno ambao wanaushinda ulimi wao na tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka kisa cha Barsis kilichotajwa katika suratu Al-Hashr? Barsis alikuwa ni abid, alikuwa akifanya ibada, mcha Mungu. Ilibidi ahame mji kwenda kuishi porini, jangwani, akajenga hema lake. Miaka 60 anamwabudu Allah. Kaja akafelishwa na mwanamke. Qur'ani inasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidayn fiha wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah anapiga mfano, anasema ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu Barsis kwamba ukfur, mkufuru Allah. Alipokubali kumkufuru Allah akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Barsis, shetani kila kimtafuta anamkosa, kila kimtafuta anakosa. Iblisi akasema ngoja nishamkamata mimi. Kulikuwa na dada moja ana kaka zake wanne. Dada yule alikuwa mchunga mbuzi. Kila siku akitoka asubuhi porini lazima apite katika banda la Barsis. Shetani anamwambia mtoto wa Kiislamu anakusalimia nje, salamu alaikum wa alaikum salam, toka nje umjulie hali angalau umuone alivyo. Kamvuta kidogo kidogo. Zinaa, ndugu zangu, zinaa zina sababu. Ndio maana Qur'ani ilipoharamisha zinaa haikusema wala taznu na wala msizini. Iko aya inasema msizini moja kwa moja? Inasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Kukurubia kwa maneno, kwa macho, macho haya. Kullu alhawadithi min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Madhambi yote yatokana na macho, kama ilivyokuwa mwanzo wa moto mkubwa ni zile cheche. Angalia shetani alivyokuwa hatari. Akipita mara moja, bahati mbaya, anakuambia mtazame tena kitu kile kimesimama, English figure. Unageuza tena macho yako unamtazama mara ya pili.
An-nadhratu al-ula laka wathania alayka. Ukitazama mara ya kwanza kwa bahati mbaya tu hivi, dhambi hupati. Ukirudi ukarudisha tena, hapo unaandikiwa dhambi mpaka utakaporudisha shingo lako. Unapomharish, unapomsumbua mtoto wa Kiislamu barabarani, ujambo anti, mambo vipi? Ujue dada yako na wewe akitoka atafanyiwa hivyo hivyo na mtu mwingine. Tena wazinzi walivyokosa haya, anaweza akamwita mwanamke mpaka anti, shangazi. Shangazi yako unamtakia nini tena? Si shangazi huyo? Samahani dada, nataka nikuulize, dada yako ushamuita dada wa nini tena? Na wanawake na wao baadhi yao, si wote, namna walivyochanganyikiwa, ndio anasimamishwa na mwanaume. Kuna wanaume jamani, kiboko, anaweza akamtoa mke wa mtu ndani na akamchukua mpaka unajiuliza, mke wa mtu katumia lugha gani? Kamroga huyu, katumia dawa? Hakuna, ushetani tu, ana ulimi huyo, mtaalamu sana. Ataanza kwanza kitu cha kwanza, jambo mrembo. Akiitika tu si jambo, basi ujue kashaingia kwenye line huyo. Jambo la pili, umependeza, asante, kwisha. Kinachofuata siku hizi una mobile, una simu ya mkononi, nipe namba yako basi. Basi wanaanza hivyo hivyo, fanadhratun, fabtisamatun, fakalamun, famawidun, fakalamun, faliqaun. Wanasema wanawachuoni, kwanza kabisa ni kumuona. Shetani anakupambia hata mke wako pengine mzuri kuliko yule. Ukitoka nje, wanawake wa nje wewe unawaona wazuri, ndani wewe una kitu. Shetani anakuambia mke wako hakuonyeshi uzuri wake tena, anakuonyesha uzuri wa mwanamke mwingine. Fanadhra, kwanza wanatazama, alafu fabtisamatun, alafu anamchekelea. Wakigongana macho hivi, wenyewe wana lugha zao, wanatongoza kwa vitendo. Anaanza kucheka hivi, analegezea uso. Dada naye anacheka kidogo, tayari hivyo. Baada ya kumtazama katabasamu, na yule katabasamu, kinachofuata ni maneno. Kinachofuata kuomba appointment, ahadi. Baada ya ahadi kukutana, kukutana kuzini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa muumini. Mtume anasema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u alqamisu min ar-ra's. Mzinifu anavuliwa imani pale pale kama vile kanzu anavyovua juu ya kichwa chake. Barsis, Iblisi anamwambia muone huyu mrembo, huyu hivi, imefika kampambia, yuko porini, uko peke yako, wewe mwanaume, matamanio unayopeleka wapi hivi? Na miaka 60 anamwabudu Allah. Mwisho Iblisi kampambia akamzini mtoto wa watu. Na Mungu alivyokuwa anatisha mimba za haramu papo kwa papo. Unajua hilo? Waweza kuoa mkeo mwaka mzima miwili asipate mimba. Mitihani ya Allah. Wewe zini mara moja tu, wanasema wenyewe kitu na boksi goal. Unajua kwa nini? Allah anataka kufedheheshe wewe. Na mtoto akitoka copyright sura yako huwezi kuruka, baba yangu. Watoto wa zinaa 99% wanafanana na baba zao. Ili usuruke sura yako, Mungu anakufedhehesha. Barsisa katia mimba au akampa mimba. Shetani akamjia akamwambia, sikiliza, anta rajulun muhtaram musaddaq musma' kalami, wewe yusma'u kalamuka, wewe ni mtu mwenye heshima zake, ujue mji mzima anakuheshimu, anajua kuna mtu anaishi nje ya mji mcha Mungu, hataki vurugu za mji. Watu wanakuheshimu, maneno yako wanasikiliza, hii utaipeleka wapi? Hii so tayari hii. Akasema sasa nifanyeje sasa? Akasema sikiliza, huyu dada mchinje, umuue. Barsis baada ya miaka 60 anamuasi Allah, akamchinja, akamwambia mzike, akamzika. Haikuishia hapa. Iblisi alipokuwa ni hatari, akawaendea ndugu wale wanne wa kiume ambaye dada yao ndio aliyeuawa, Akamjia kila mmoja usingizini, akamwambia inna ukhtakum lam tamut, dada yenu hakufa hivi hivi, bal qutilat, dada yenu amefanya nini? Ameuawa. Barsis kamfanya kadha na kadha, baada ya kumwingilia, kumpa mimba, kuogopa fedheha, akamchinja. Nenda sehemu fulani mtakuta kaburi lake. Kamfuata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jamani, jana nimeota ndoto moja, sijui nikwambieni. Kila mtu anasema hata mimi nimeota, hata mimi nimeota, semeni. Kila mmoja kaelezea ndoto vile vile alivyoota, akasema hata hapa kuna kitu, dada kweli hakufa kwa bahati mbaya. Kwenda kule kufika, wanafukua ule mwili, wanakuta kweli dada mjamzito na ameuawa. Wakamkamata Barsis, kutaka kumwadhibu, akamsulubu. Iblis akamtokea akamwambia, ana alladhi awqa'tuka fil fahisha, mimi ndiye niliyokupelekea we kuzini. Wa ana alladhi amartuka biqatliha, na mimi ndio nimekuamrisha umuue yule dada. Walan yunjiyaka min hadhihi almihna illa ana, na leo hakuna wa kukuokoa katika adhabu hii wanayotaka kukupa isipokuwa mimi peke yangu. Akasema basi nisaidie. Akasema antasjuda liya sajdatan wahidatan, nataka unisujudie sijida moja tu na kutoa katika msalaba huu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kumbukeni shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, mkufuru Mola wako. Falamma kafara, pindi alipokubali kukufuru na akasujudu kumsujudia shetani, qala inni bari'un minka, akapiga kelele Iblis, akakimbia mbio karibia maili milioni kadhaa, akamwambia niko mbali na wewe na mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Vijana wanne wamekuja na yeye wakamuua. Barsis amekufa akiwa ni mtu wa motoni. Ittaqu dunya wattaqu nisa. Mwana wa chuoni mmoja katika watu wa Bani Israil alikuwa na Musa alayhi salam, na yeye ili kumtoa katika grupu ya Musa, moja ya masiku Musa alimtuma kwenda Yemen, kenda kufikisha ujumbe wake wa Taurat kwa wale watu wa Yemen ambao hawako tayari kufuata mafundisho ya Allah. Alipofika pale aliletewa wasichana warembo, kaambiwa achana na Musa. Alikuwa akiitwa Bal'am ibn Aura, akakubali kuuza dini yake kwa ajili ya wanawake. Dunia sasa ndugu zangu imeharibika. Dunia sasa kila mwanamke yuko uchi. Mpaka mmoja ya wasemaji wa Kiislamu anasema hata wanaume wa zama hizi nguvu za sawasawa tena hawana kama zamani, kwa sababu wanamuona mwanamke akiwa waziwazi, hamu inaisha hata ya kuoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuwa mwanamke ni aura, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Mwanamke ni aura, akitoka nje ya nyumba yake shetani humpa mawazo ya kuwa wewe ndio malikia, wewe ndio misi wa Buyenzi, wewe ndio misi wa Kinindo, wewe ndio misi wa Basi akitoka pale mtihani mtupu. Namna gani wanawake walivyowafelisha wanaume wengi waliokuwa wacha Mungu. Nakumbuka zama zilizopita kulikuwa na kijana akiitwa Farqana, muuza nguo, alikuwa akitembeza nguo. Sisi kule Dar es Salaam mwenye kutembeza nguo tunawaita wamachinga. Kwa hivyo anapita nyumba hadi nyumba, anasema ha huwa Farqana, Farqana anapita jamani, leo ana bidhaa nzuri, ya leo sio mitumba, ni mpya kabisa. Mama mmoja kumbe anamtaka yule muda mrefu, kila akitoka mlangoni anataka amuite, anaogopa. Siku hiyo akasema hata Na Ibilisi akamwambia nitakusaidia. Kafika mlangoni akamwambia, kaka, samahani, nguo zako nimezipenda, lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kusimama barabarani hivi nikawa nazungumza. Njoo karibu ndani nichague kwa raha yangu. Na yeye mfanya biashara anataka pesa. Kaingia naye mpaka ndani. Mama kuingia ndani kafunga milango yote. Akamwambia, hapa hakuna cha biashara wala nguo, mimi nakuhitaji wewe mwenyewe. Siku nyingi sana unaniumiza roho. Maneno yao haya, dia, mpenzi, mpaka sauti zinaregea siku hizi kwenye kuongea. Wanawake wote wanaongelea puani siku hizi kutafuta kuchanganya wanaume. Ndugu zangu, yule bwana ni mcha Mungu. Sikiliza, kijana wa Buyenzi, kijana mwenzio alifanya mambo wewe huwezi kufanya wala mimi. Kilichofanyika, Farqana akasema maadha Allah, siwezi. We mwanamke shetani mkubwa, mimi naondoka na nguo zangu. Kufika mlangoni akamwambia almiftahu hadha, ufunguo huu bwana, utatokaje? Utavunja mlango wangu. Akamwambia kwa usalama wako Farqana, unakubalika, unaheshimika mitaani, kijana mzuri. Nasema hivi, ukikataa kunitekelezea napiga kelele, nasema jamani, ninabakwa na watu lazima waniamini. Si wanakukuta nyumbani kwake, utajitetea vipi? Huna cha kujitetea. Farqana akafikiria akasema, basi nimekubali, lakini subiri nielekeze msalani, chooni, nikajiandae vizuri. Katoka na nguo mwanamke hatari, Sheikh. Farqana kaingia chooni, kafikiria, kaongea na Mola wake akiwa chooni. Akasema, ya Rab, ewe Mola wangu, ya man qulta wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan fa aina makhrajuka alana. Ewe Allah, ewe uliyesema ndani ya Qur'ani, yeyote mwenye kumwogopa na kumcha Mola wake, Mola atampa tu njia ya kutokea. Leo nionyeshe nitatokaje humu ndani mimi. Farqana akakaa akafikiria, akasema leo nimepatikana. Akasema okay, nimekumbuka jambo moja. Kafungua sinki la uchafu, kajipaka mwili mzima mavi. Mama anafurahi, anasema nimempata huyu kijana mzuri shababi, akitoka sasa hivi kaoga ananukia. Kutoka anamkuta mwili mzima kinyesi. Kafungua mlango mwenyewe, toka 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 chizi wewe. Kaokoka. Hivi nani anaweza kufanya kitu kama hicho ili mradi asije kazini? Barabarani sasa kazi iko kutoka pale mpaka nyumbani kwake, una mavi mwili mzima. Jamani, si mtihani huo? Si utaonekana majnun, waljununu funun. Wewe ni mwenda wazimu, ushachanganyikiwa. Lakini hakuogopa, watu wanamcheka, watoto wanamkimbiza, huyo chizi kajipaka uchafu. Kafika nyumbani kwake akaoga. Tokea ameoga hapaki tena perfume maisha yake, mwili wake automatical unatokwa na mafuta ya miski. Farqana anaweza akawa, hii barabara ya ngapi ndugu zangu? Ya 19. Kwa hiyo ya kwanza mpaka 19 kuna hatua, sio? Farqana akiwa barabara ya kwanza, nyinyi watu wa 19 mnasikia harufu. Allahu Akbar. Anakuja Farqana, harufu inasikika ya perfume. Allah akampa zawadi hiyo. Alipokufa, badala ya kuandika kaburini kaburi la Farqana, imeandikwa kaburi ya mnukaji wa miski. Hata wasiyekuwa Waislamu leo wakitaka kumfelisha mtu wanamtumia mrembo tu. Ndugu zangu Waislamu, tukitoka kwa Farqana nikupelekeni katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min dhanbin a'zamu 'inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah. Hakuna dhambi kubwa mbele ya Allah baada ya shirki. Dhambi ya pili, Mtume anasema kama mwanaume kufanya zinaa, Kuweka tone lake la manii katika fuko la uzazi ambayo sio halali yake. Hii inanikumbusha zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hadithi imekuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, alikuja kama hivi, msikiti umejaa kwa Mtume. Alipofika katikati akanyanyua mkono, Mtume akamwambia uliza, akasema ya Rasulullah, idhan liya bizina, ewe Mtume, kwa kweli mimi na mtihani mkubwa sana, niko tayari kupigana jihad, niko tayari kufanya mambo yote ya Kiislamu, mimi peke yangu tu niruhusu kufanya zina, misiwezi kukaa hivi hivi. Masahaba wakachomoa mikuki na upanga, wanataka kumpiga yule. Adabu mbaya kuongea mbele ya Mtume maneno kama haya. Mtume akasema mah ya jamaa, mwacheni, mwacheni, udnu minni, sogea. Falamma dana, alipomsogelea Mtume alimuuliza maswali. Kila mzinzi na mwenye kupenda zinaa, awe mwanaume au mwanamke, ajiulize maswali haya. Akamwambia, atardahu liummika, hivi unaridhia mama yako afanywe hivyo? Mama. Mtume akasema naam. Si mwanamke na yeye? Ndio. Unapenda mama yako aziniwe? Katoa macho kama ndimu, nitaua mamangu. Mtume akasema basi, kadhalika nnasu la yuhibbuna liummahatihim, basi ujue utakayemchukua ama anaweza kawa mama wa mtu, na yule unayemfanya hivyo mwanaye naye hapendi vile. Akamwambia atardahu libnatika, binti yako unapenda afanywe vile? Akasema la, sikubali kabisa mwanangu afanywe hivyo. Akasema kadhalika nnasu la yardauna libanatihim, watu vile vile hawataki dada watoto wao wafanywe hivyo. Atardahu liukhtika, dada yako unamridhia? Akasema la. Atardahu liammatika, shangazi yako unamridhia? Akasema la. Atardahu likhalatika, mama yako mdogo unamridhia? Akasema la. Mtume akasema kadhalika nnasu la yardauna liummahatihim wala akhawatihim wala banatihim wala khalatihim wala ammatihim. Ujue ya kuwa mtoto utakayemchukua ama atakuwa ni mtoto wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu au mama wa mtu, na ndugu zake na wao hawapendi ufanye hivyo. Al-Imamu Shafi'i anapenda kusema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafahami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa mapesa, umemhonga mtoto wa Kiislamu kwa pesa nyingi ili akukubali, unamlaghai. Imam Shafi anasema na wewe nyumbani kwako watu watachukua bure bila ya pesa. Hata kama utaweka geti kubwa ukuta futi 14, umeme na mlinzi, atatoka tu mtoto wa geti kali, ataenda kupigwa na mtoto wa mitaani. Mwenye kuzini ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni. Hivi mtu akichukua deni mkopo anarejesha mwenyewe, sio? Lakini deni ya zinaa ni deni ya ajabu sana ndugu zangu. Shafi'i anasema fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Unachukua deni wewe ukizini mara moja, ujue ya kuwa deni tayari umebeba kichwani, basi hutoirejesha wewe. Nyumbani kwako atatokea mtu anayekupenda atakulipia deni ile. Ndio unasikia mke wa mtu anaziniwa ovyo. Msimlaumu sana, anampenda mume wake, mume naye kazidi, anakopa sana, dada anamlipia madeni. Ukimwona dada yako, mama yako, shangazi, anti, mama mdogo hajatulia, fanya uchunguzi nyumbani, nani ana madeni, nani kakopa. Itakuwa wale wanalipa nini? Wanalipa deni. Kijana yule baada ya kusikia maneno mazito Mtume namna alivyokuwa daktari akasema, ya Rasulullah, moyo wangu mimi ushaingia jambo hili, basi niombee kwa Mungu. Akachukua mkono akamwekea kifuani, akasema Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah takasa moyo wake huyu kijana, umuondolee mawazo machafu haya, wahassin farjah, na hifadhi tupu yake. Anasema fama an rafa'a al-Mustafa yadahu an sadri, Mtume aliponyanyua tu mkono wake juu ya kifua changu, pale kwa pale nikawa nachukia tena zinaa.